Mheshimiwa Kigwangalla amevunja bodi ya wakurugenzi wa kutangaza utalii, na sababu moja ambayo imetajwa mwisho kabisa huku na zile nyingi ni kwa sababu anaona wameshindwa kuwatumia watu maarufu akiwemo wasanii kutangaza vivutio vilivyokuwepo Tanzania. Umesafiri sehemu nyingi, umeona mengi, unaona kwa nafasi hii ambayo wewe ulikuwa una lipi la kuzungumza yani?
Nilikuwa nashindwa hata mimi kuelewa kwa nini watu maarufu au wasanii. Unajua ilifika time mpaka wasanii wa Tanzania walikuwa hii mwaka jana mwaka juzi wasanii wa Tanzania walikuwa wanatangaza kuhusu Johannesburg.
Yeah.
Unaona, yani inafika time hadi watu wa bodi ya utalii ya South Africa inatumia wasanii wa Tanzania kutangaza kuhusu Johannesburg.
Johannesburg, yeah.
Unaona, inafika time unakuta hata unajua utalii una vitu vingi. Kuna vivutio vya macho, labda wanyama wa porini, milima na nini. Hata vyakula pia ni vivutio, unajua.
Yeah, sana.
Umeona?
Sana.
Unakuta labda tutategemea baadaye tunapata Air Tanzania, unaingia kwa Air Tanzania unakuta ugali maharage, unajua?
Yeah.
Vile ambavyo unaona kwenye Kenya Airways unakuta kuna sukuma wiki na ugali.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sectors nyingi sana za kuweza kutangaza utalii. Kuna mtu anaweza akapenda, mimi ukiniambia Mexico sipapendi, lakini napenda chakula cha Mexico.